Tung'atuke hapa.
Spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi amevunja kimya chake kuhusiana na vurumai iliyozuka bungeni Alhamisi iliyopita katika kikao maalum cha bunge kilichoandaliwa kuamua hatma ya mswada wa marekebisho ya sheria za usalama. Malumbano kati ya mirengo ya Jubilee na CORD na kizaazaa kilichojiri yakiibua maswali kuhusu uwezo wa Muturi kuliongoza bunge kwa ujasiri na kutatua migogoro ya kisiasa iliyoibuka. Lakini spika anasema hakuwa na la ziada.
Watu kama wamekubali kuja, wanalipwa ile transport allowance, mileage kuja bunge, hiyo alalamiki. Wanaingia kule wanajiandikisha wapate marupurupu ya kuketi, alafu wakatae kufanya kazi ile, ndio walazimishe spika asifanye kazi yake. Ni lazima spika aamuru kazi endelee, na ndio sababu uliona nikaamuru ni lazima tutaendelea kuweko fujo ama sisikuweko.
Wakosoaji wa Muturi wamedai alishurutishwa na Rais Uhuru Kenyatta kuhakikisha kuwa mswada wa marekebisho ya sheria za usalama umeidhinishwa na bunge licha ya tetesi zilizoibuka kuhusiana na baadhi ya vipengele. Lakini Muturi analaumu vinara wa muungano wa CORD kwa kuwachochea wabunge wao kuzua vurugu.
Wale walikuwa wanaleta fujo walikuwa wamepanga, wamejiandaa vilivyo kuhakikisha ya kwamba hakuna kazi itafanyika siku hiyo, na walikuwa wameamua, walikuwa wanatumiwa kupitia inaitwa mtandao wa WhatsApp, wanaamrishwa na wengine wakubwa wao kutoka nje wahakikishe ya kwamba kuna furugu ndani ya bunge. Ndio sababu kazi ile ambayo nilikuwa nimewaita isifanyike, na hiyo singekubalisha.
Maswali yameibuka kuhusu uhalali wa mswada wa marekebisho ya sheria za usalama ulioidhinishwa na bunge katika kikao kilichogubikwa na vurumai. Je, taratibu za bunge katika zoezi la kupitisha sheria zilifuatwa kikamilifu?
Hakuna pahali popote ambapo imesemekana sheria lazima ipitishwe na watu kama wameketi chini. Hakuna. Ama sheria haiwezi kuwa halali kwa sababu watu walikuwa wanapiga kelele, ama wengine walikuwa wanasimama, wengine walikuwa naomba, ama wanafanya mengine. Hakuna kitu kama hicho. Bora katika rekodi zetu za Hansard inaonyesha utaratibu ambao ulifuatiliwa.
Wakosoaji wa JB Muturi wamemtaja kama kibaraka cha rais na muungano wa Jubilee na pia kudai kuwa huwa anashinikizwa kufanikisha miswada na hoja zote bungeni zinazopigiwa debe na serikali. Mara kwa mara maamuzi ya Muturi yamelinganishwa na yale ya watangulizi wake, akiwemo spika wa bunge la 10 Kenneth Marende aliyebwagwa kwenye kinyang'anyiro cha kiti cha spika mwaka jana.
Ni watu wameamua kazi yao, kila mtu kila akiamka, tupa matope kwa Muturi, tupa matope kwa Muturi. Because Muturi apitishi sheria, ni bunge linapitisha.
Kwa sasa Muturi amedinda kufichua ni adhabu gani itakayoafikiwa dhidi ya wabunge waliozua vurugu katika kikao cha siku ya Alhamisi. Kamati ya bunge kuhusu nidhamu inatarajiwa kuwahoji wote walionaswa kwenye nakala za video wakizua vurugu na kuwakabili kulingana na taratibu za bunge. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.